Mpenzi mtazamaji wa Asili TV, sisi tunakwenda kuangalia wale kuku ambao wanalishwa chakula cha Azola, lakini masharti yako hivi: ukitaka kuingia humo ndani lazima upitishe miguu yako hapa chini, alafu kama hivi, umeona eh? Alafu haya ni mambo tu ya kitaalamu ambayo yanazingatiwa. So mambo yanakuwa mazuri kabisa, kila kitu kinakuwa fresh, alafu unaingia kama hivi, si ndio? Ili tunaangalia kuku ambao wanalishwa chakula na cha Azola na vyakula vingine vingine. Tunapenda kwa mtaalamu atatujuza zaidi kuhusiana na hawa kuku. Let's go my man. Hichi ni Kilimo Chenye Tija with the Asili TV. Yes, mpenzi mtazamaji wa Asili TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tunakwenda kuangalia ufugaji wa kuku kutoka Lizidecompany Limited. Mbele nyuma yangu kuna hawa kuku ambao pia wanalishwa chakula cha Azola na vyakula vingine vya kuku. Niko na mtaalamu hapa. Bwana, mambo vipi?
Jina naitwa Ramadhani Kirua, nipo katika kitengo.
Yes, upo katika kitengo cha ufugaji wa kuku. Kwanza twende moja kwa moja. Hawa kuku ni aina gani ya kuku?
Hawa kuku ni aina ya broiler wenye mchanganyiko wa kienyeji.
Mchanganyiko wa kuku wa kienyeji.
Wa kienyeji ndio.
Na naona kama ni wanataga.
Ndio wanataga.
Aha, sasa hawa kuku huduma za kuku kwa ujumla zinakuwaje?
Huduma za kuku kama hii sasa hivi tunawapatia chakula saa 10 za usiku. Tukishawapatia hiyo saa 10 za usiku, pili tena saa 10 za usiku,
Hii ni kwa sababu gani chakula mnawapa saa 10 za usiku?
ili muda mwingi wapate muda wa kuwa busy sana na kutaga.
Aha, kwa mfano katika ratio ya kuku hawa kati ya jogoo na matetea wanakuwa wangapi kwa ngapi?
Majogoo kama majogoo mitetea hapa wapo 592, majogoo wapo 62.
Wapo 62. Kwa hiyo kwa siku unaweza ukakusanya mayai tray ngapi?
Kwa siku una uwezo wa kukusanya mayai
Na haya mayai ni yale ya kula au mayai pia ya kuzalisha tena kuku au vifaranga?
mayai ya kuzalisha vifaranga.
Wow, bana, mpenzi mtazamaji, kwamba hawa kuku ambao unawaona hapa mayai yao yanatumika uzalishaji wa vifaranga vingine vya broiler. Ni kuku aina broiler wanapatikana sehemu moja tu, au vipi wanangu? Ni Lizidecompany Limited, maeneo ya Bagamoyo, Kiwangwa. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Bado tunaendelea kupiga story na mtaalamu kuhusiana na ufugaji wa kuku. Sasa chakula gani ambacho mara nyingi wanatumia kwa
Chakula tunachowapatia ni chakula cha helium.
chakula cha hili ambalo ni vipi kuhusiana na chakula cha Azola?
Chakula cha Azola pia tunawapatia.
Hiki mnapatia pia saa 10 usiku au muda mwingine?
Hapana, hicho tunawapatia kuanzia saa 3 za usiku. Tunawapatia kwa kipimo maalum, kama vile hawa hapo anakula kipimo chao, hawa anakula kipimo chao, anakula kilo 5.
Aha, hiyo ni ratio ya chakula ambazo mtaalamu wa kuku anatuelezea.
Ndio.
Bana, hayo ni hizo ni faida tu za kuku na ufugaji wa kuku ambayo unaipata kutoka kwenye hawa kuku aina ya broiler.
Cha kwanza sio kuku kuanza ataga ugonjwa mara kwa mara. Cha pili, kuku wenye maumbo mazuri makubwa. Hapa ukitazama kama majogoo yalivyokuwa makubwa.
Yes, na hawa kuku nadhani kama wana faida mara mbili kama sitakosea. Kwa sababu faida ya kwanza ni wanataga mayai, alafu wakishazeeka pia inakuwa kama kitoweo, yani nyama, si ndio? Sasa una ushauri gani kwa wafugaji wengine wa kuku au wafuge aina gani ya kuku ili waweze kufikia katika masuala mazima ya ufugaji?
Ushauri wangu kwa wafugaji wengine, wafuge kuku aina ya broiler wenye mchanganyiko wa kuku wa kienyeji.
Tufuge kuku Aina ya kroila wenye mchanganyiko wa kuku wa kienyeji. Bwana, ulikuwa na mimi pamoja na mtaalamu wangu wa ufugaji wa kuku katika kampuni ya Lizidecompany Limited. Bwana, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Au vipi? Mimi naitwa GOJO_XGZO. Tunasema oh yeah, tukutane tena siku nyingine katika makala ya kilimo ambayo analeta kwenu